Habari zenu wakubwa, shikamoni. Wadogo, habari zenu. Wadogo kabisa, hamjambo? Karibuni sana katika chaneli yetu Funguo ya Benki. Kuna vitu vitamu tamu, kimojawapo unajua ni nini? Timbwili la nini lile? Timbwili la mwendokasi. Karibu, ni nzuri sana, utacheka. Kama kuna mzee mmoja humo na si unajua shangazi mbwembwe zake yule, utamuona. Ila usisahau kitu kimoja. Karibu kwenye channel yetu Bagamoyo Film and Martial Arts. Karibu sana, kuna ngumi ngumi nini mateke, hata mimi nitakupiga teke. Karibuni sana.
Ehe, usisahau kuingia Funguo ya Benki kujionea Timbwili la Mwendokasi. Yaani humo ndani niko na baba huyu, haki ya Mungu. Yaani mtafurahia. Eh? Kuna Timbwili la Mwendokasi. Na si hilo tu, tunawaalika kwenye Bagamoyo Film and Martial Arts. Yaani kuna ngumi. Usikose kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Bila nyinyi sisi hatuwezi kukaa. Tunawapenda sana. Ingieni Funguo ya Benki, ingieni Bagamoyo Film and Martial Arts. Mtaona mazuri pamoja.
Asante sana. Ah, twanga foto. Luka maselfie.
Oh.
Ekotide. Ekotide.
Hapo chacha.
Ekotide. Ah.
Bi mkubwa unaenda?
Naenda.
Vipi bi mkubwa twenzetu?
Sawa. Mimi naelekea nanio top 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 top.
Unaelekea wapi? Wapi bi mkubwa? Ah, top top hapo kati. Twenzetu bi mkubwa.
Hello? Asante, nimeona. 170,000. Asante sana. Naenda lakini hela iko kwenye, tukifika tu nakupatia kwa sababu nikitoa.
Ehe. Mkubwa ushaanza uchawi mambo ya asubuhi asubuhi hatujafanya kazi unatuletea uchawi bwana. Wewe bi mkubwa umeona wapi mambo kama wewe la mtu wewe?
Sasa hivi
Mkubwa unatoa hapo hapo na unanigia langu.
hasa ingekuwa sina pesa si ungesema iko kabisa pesa.
Ah, wewe vipi bi mkubwa?
Wape bi mkubwa?
Wewe uliona wapi mambo kama wewe?
Unatoa hela yangu hapo hapo unanipa?
Au nipata kesi cha kwetu hapa hapa.
Top top, yani top, nikifika tu natoa nakupatia.
Poa Bukujelo ndo tutoke.
Bi mkubwa mchawi huyo sana, mimi nakwambia.
Shilingi ngapi kwani?
Bukujelo.
Si 1,000 jamani.
Mimi nitakaa muda wote pale nakusubiria wewe unatoa hela yako.
Bi mkubwa mchawi huyo, mimi nakupanga.
Mimi nitakaa bwana, panda tuondoke.
Bi mkubwa mchawi sana.
Si nikifika natoa tu.
Wewe nakuacha wewe umeona wapi watu wanafanya
Ah, sawa
Wewe na
mambo kama hayo?
Bukujelo, panda twende zetu.
Mimi nakwambia bi mkubwa asituletee habari zako hizo wewe.
Mkubwa mchawi huyu.
Watu hawajafanya kazi asubuhi unatuletea uchawi.
Sasa unakaa tiko utakubwagwa. Mambo sisi ndo hatuwataki hapo, tukikubwaga mnalalamikeni eti kwamba sisi tumewapakia vibaya.
hapana, heshima bwana, mtoto wa kike.
Heshima gani mtoto wa kike? Hakuna kike wa kiume, kaa mtu anavokaa, unakaaje hivyo?
Mimi tukienda, ngoja nikwambie, traffic ni ndugu yangu, hata isikusumbue, si pale round about.
Maandazi wewe, kaa vizuri, hakuna chafuchafu wala nini, kaa vizuri hapo.
Watulia maandazi. Sasa naingia boy, wewe
Sasa kuniharibia siku bwana.
Haya.
tupo kwenye action uje na
Nenda huko, pikipiki yenyewe ya mgomo.
Wewe bi mkubwa wewe mchawi wewe.
5,000. Aleta twende sasa.
Sasa angalia, mimi nimefika hapa kwa dadangu, nilikuwa naenda kusalimiana naye, tutaonana basi.
Acha ujinga wewe mama.
Wewe mimi si nimeiokota wewe.
Hiyo hela wewe umesema karatasi, panda twende.
Mimi nimefika, nilikuwa na nanio.
Ah, twende. Umefika.
Ngoja nikwambie, nipande niende wapi mimi hela yangu? Mimi si ndo nimeiokota.
Wa bikuwa sikiliza, hiyo hela nimeiona mimi, wewe umesema karatasi.
Wewe
Leta hela yangu. Wewe umesema karatasi.
ngoja nikwambie, wewe hela ni yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa na nanio hela yangu hii.
Hela yako umesema karatasi hujaiona hiyo hela. Hela ilikuwa chini pale. Ah, bi mkubwa niga hela yangu bwana.
Wewe ngoja, nani alotumia nguvu? Nani alotumia?
Bi mkubwa nitakupiga ngumu, shakupiga, shakupiga, shakupiga.
Wewe subutu, mimi ndo nakwambia, mimi kiduku ni mtoto wangu.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu bi mkubwa.
Wewe usinichezee wewe.
Bi mkubwa.
Wewe kumbe hunijui vizuri wewe. Hii hela siku, ngoja nikwambie hela yangu hii.
Bi mkubwa mbona mtata? Hela yako umeiona?
Ngoja, wewe si umeona? Mimi ndani ameokota.
Nimeiona ndio.
Wewe mimi kasio kwambia hela pale ukuiona.
Na mimi kama nisingeshuka, mimi wewe usinichezee karatasi hela yangu.
Wewe si umesema karatasi? Umesema karatasi, naomba hela yangu, naomba hela yangu mkubwa.
Wewe ngoja, wewe usinichezee wewe.
Oh, kuna spana mimi nitakugonga gonga nazo, nitakugonga gonga nazo, naomba nitakugonga.
Wewe nakwambia, wewe nigonge, nigonge.
Nyinyi. Hebu fanyeni.
Sasa ndio
Haya, ugomvi wenu wote uishi hapa. Haya, wewe sema tatizo lako na wewe. Nini shida?
Tatizo langu bi mkubwa nimempakia kutoka kijiweni. Nimekuta 5,000 pale naombea ile pale hela, anasema ile karatasi. Hapo sasa hivi kashuka hapa, kayokota hela anajifanyia hela ya kwake.
Na wewe?
hii hela yangu, ngoja nikwambie, mimi mwenyewe hela nilikuwa nimeiweka hapa, vile nashuka mimi hela imeanguka. Yeye ananiambia ah, kisha ngoja nikwambie, mimi ndo nimeiokota.
Ah! Muongo bi mkubwa tapeli.
Sasa mwenye hela nani? Yeye ameona mimi nimeokota.
Wewe ulikuwa na hela kiunoni au umeiokota?
Hivi wewe mama vipi, kwani kuna nini?
Hebu wewe nyamaza mpangaji mwenyewe, kodi ulipi wewe?
Wewe mama mjinga mjinga wewe.
Wewe usiniambie mimi, ngoja.
Kwani hapa inazungumzika masuala ya hela, masuala ya upangaji. Kwani unamjua?
Hebu ngoja ngoja.
Namjua mama ana matatizo sana huyu.
Sasa ndo hivi, ngoja nikwambie. Hii hela hapati. Umenielewa? Mimi ndo nimeona.
Bi mkubwa nitakupiga spana, naomba hela yangu. Bi mkubwa naomba spana.
Ngoja.
Naomba hela yangu, naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Ngoja.
Naomba hela yangu.
Hebu nene.
Hebu
Hebu subiri nikwambie, subiri. Tufanyeni mambo ya ustaarabu kwa sababu wewe ni mtu mzima, huu unaweza ukamzaa.
Mtu mzima nina pembe.
Hauna pembe. Ila unaweza dread. Lete. Lete hiyo hela.
Nikupe nini?
Hela hiyo.
Mpe hiyo hela tusuluhishe.
Ah, ngoja hela mimi ni
Lete hiyo hela
Lete
hela ni yangu.
mama yangu.
tusuluhishe.
Hela si ni yangu.
Ah, ni ya kwako, najua ni ya kwako, najua ni ya kwako. Unajua mimi ni mdogo lakini nakuwa na busara sana. Na huwezi kutojua sisi watu wengine tunaishi vipi. Kwa hiyo hii hela lete.
Inaenda wapi sasa hiyo
hiyo
Ah, ngoja hela inaenda.
hela?
hela chanu hiyo.
Hii hela ina kati kwa kati, anapata kipande huyu, kipande huyu.
Itashanaje sasa?
Hii hela
Kwa sababu hii hela ni
Wewe sibu tu ngoja kwa unamjua rais wetu, unamjua rais wetu wewe.
Change ninayo lete nikupe.
hapa pasu kwa pasu, si ndio tunasuluhisha ugomvi?
Hakuna hiyo, hakuna hiyo. Nampigia simu sasa hivi rais wetu.
Tugawane.
Basi mtulieni basi.
Unataka kuchana hela?
Tulie, tulie, punguza jaziba mamangu. Hii hela sasa nenda kachanji bwana mkubwa kwa ipatikane. 2500 huyu, 2500 wewe. Si unamdai shilingi ngapi?
Unaona mgeua change jitu lenyewe jeusi hatujui hapa linatokea, alafu unataka kusema unaenda kumpa hela huyu.
Anarudisha pesa. Huyu si anamjua mwenye nyumba wake,
Unaenda kumpa hela huyu. Wewe unamjua mwenye nyumba.
Ngoja namjua.
mwenye nyumba wake.
Ngoja wewe nenda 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 nenda.
Nenda kachanji.
Sasa ule wako atoroke, wewe mweupe yule mweusi unamjua,
Kachanji pesa. Fanya haraka.
Ngoja, ngoja nikwambie.
unasema unamjua. Na kupiga mpaka nakuwa akaondoka na ile hela.
Sasa ngoja nikwambie wewe huyu mtu na kisha ngoja nakwambiaje? Mimi hela yako wewe tunagawa sawa kwa sawa.
Jamani, msigombane kwanza, msigombane.
Tunagawa.
Msigombane.
Tunagana sawa kwa sawa. Nakupa wewe hapo buku pale pikipiki si imekupakia.
Msigombane jamani, mnaamsha watu sasa hivi wamelala, wengine
Hiyo hela iko hapa nenda toa.
pause.
wamepumzika. Watu wamepumzika sasa hivi mnataka kuwapigia kelele watu mwamshe sasa hivi.
Hii hapa. Watu huyu unampa buku je? Huyu unampa buku, buku je wapi
Mashallah, mashallah.
Buku sisi mashahidi.
buku? Oh, sikiliza, sikiliza.
Buku ya mashahidi.
Safi sana hiyo.
Ah, habari gani hiyo tena?
Mtulie, tulieni, hebu tulieni.
Sisi ndo tumesuluhisha.
Bila sisi nyewe mngekuwa bado mnagombana sasa
Nyewe mlikuwepo, nyewe mlikuwepo.
Sasa tusingekuwa sisi mngeuana nyinyi hapa.
hivi hapa.
Si mngeuana?
Hiyo buku sisi kupata sisi juisi juisi moja moja pia sio mbaya jamani. Hii wewe hapo.
Ah, usimpe yote sasa.
Ngoja.
Huyu mimi huyu ya kwake buku, pikipiki pale hajalipia.
Tulieni, hebu tu. Atakupa mbele, atakupa mbele,
Sina kwambia nenda kupatia mbele hela ziko hapa mimi nenda toa 180,000.
wewe ya kwako hii baba.
Ha.
Sasa kama una 180,000 kwa unagombania tu 5,000.
Msigombane kisa pesa, pesa zinatafutwa.
Sasa si nimeokota. Hebu twende nipeleke
Simu yako iko
Na
huko.
wapi simu yako?
2,000.
Simu yangu niko nayo, kwani ulikuwa unataka namba?
Ah, basi haina shida.
Na 2,000.
Napanda.
Hapa ni nikanywa sukari dukani mara moja.
Naja. We angalia huku.
Nakusikiliza nini mama wewe? Eh?
Ngoja kwanza.
Nikwambia siku wewe na wewe mwana wewe.
Nilikuwa ngoja, si nilikuwa naugeuza.
Eh?
Mama.
Jamani kumekucha,
Unaiba kabisa.
Nilikuwa naugeuza.
kumekucha tayari.
Mama, ngoja ngoja.
Kumekucha kwani vipi?
Mimi ndo naanza kuingia hivi.
Wewe mama, mbona mambo unafanya tofauti?
Wewe mama wewe, juzi unaniimba mimi vipi niame.
Tofauti na umri wako unajua uko nao mama.
Kumbe leo unaiba. Naibeba mbwabwa.
Yaani huyu mama huyu.
Eh?
Yaani mkubwa au si mambo yake vipi huyu?
Wewe mama wewe, kwa nini akina mama?
Mimi
Wewe mama vipi?
hivi mama, hivi hata aibu huoni mama?
Eh? Liangalie jitu zima ovyo aliona tai. Yaani ni mama mchawi ili sijui vipi.
Ndio maana mimi juzi niliweka buku yangu bali nilivyorudi sijaiona. Itakuwa huyu huyu mama huyu.
Ndio yeye atakuwa nani kama sio huyu? Yule mama janga.
Huyu mama. Huyu mama yeye ndo kusi mchimbwa mawingu, huyu ndo msababishaji wa kila kitu. Vitu vingi vinapotea kwa ajili yake huyu mama huyu.
Jitu zima ovyo mambo yake. Mama sio lipoje.
Sikiza binti.
Nakusikiza nini wewe mama wewe?
Nani nilikuwa nachochea nilikuwa nachochea moto na we kwanza hebu nyamaza, nyamaza we.
Tachita bibi jibimbi lakini wapi? Kachuja moto unaiba kabisa.
Nyamaze nini? Wewe kodi yako mbona tunyamaze?
Nyamaza. Mbona umekuja pale kijiweni mimi nakwambia nataka upanda boda wajifanya unijui na mimi nikajifanya sikujui. Mimi ndo mtoto wa mjini nikajifanya sikujui. Eh?
Wewe kodi yako unatuachiaga.
Yaani wajifanya mimi si hela nilikuwa we.
Wewe kuongea mama jitu zima ovyo liangalia liona tai una.
Ah, jamaa kumbe mtu mbaya sana.
Wewe na mtoto wa kiume liangalia mambo yako,
Namfundisha na
Sikiliza mama.
mtoto wa suti
Wewe
mwanao wizi muone kwanza.
angalia.
Ngoja nikwambie, sina hela ile imetumiwa na mjombako laki ngapi ile? Laki 5.
Laki 500.
Laki 5 mimi naambia hela nao naenda toa. Yeye ajifanye tena ananizungua, mimi ajifanya juu na mimi nikajifanya
Kazini
sikiliza
sikujui.
kazini, nyumbani nyumbani.
nikwambie kitu mama. Kitu kama unataka kitu bora hata uombe kuliko kuchukua chukua kitu bila ridhaa yake mtu, na kwa sio vizuri hivyo.
Wewe mama vipi wewe? Liangalie jitu zima ovyo aliona tai, hebu liangalie mama zima.
Wewe nenda huko kwanza unajifanya
Macho yanakushuka.
Nenda mimaki, nenda nini?
unijui.
Liangalie jitu zima ovyo.
Unaniambia unijui pale. Sasa niambia nimeenda nani kwenye boda pale akaniambia hanijui.
Angalia jitu zima domo jeusi ka kunguru.
Mimi na mimi nikajifanya simjui, nikapata msamaria mwema. Mungu akatupiga tochi.
Msamaria mwema wapo. Yaani wewe mama mimi nakwambia wewe mchawi.
Huyu jamaa huku kumbe mtu mbaya.
Kwa mwendo huu,
Afu wewe mama unamlisha mpaka
Tulia naye mtoto wa kiume mjua mambo yako liangalie dume
kwa mwendo huu,
mwanao wizi.
zima la.
sikilizeni, kwa mwendo
Liangalie.
Wewe muone kwanza.
huu mimi sina amani kabisa na nyumba hii. Sina amani.
Liangalie.
Vinaungua.
Vinaungua wapi vyako? Hata vikubwa si vyangu mimi mwenyewe kwanza vyako hivi.
Kila siku kuna kucha tu katika nyumba hii, bora ni ame kwanza. Yaani mama ananikera sana mambo
Tama.
Sana siami sasa mwezi huu na mwezi ujayo.
yake.
Tama.
Domo lake liangalia
Nafidiana kwenye ubaba
Wewe mtoto wa kiume
ka kunguru.
huku huku.
tafuta kazi ufanye, sio unakuta kazi zembe zembe.
Muone. Na wewe usifuate tabia za mama yako wewe, fuata tabia zako.
Niangalie na mwanaume mzima.
Muone kwanza.
Tama.
Toka wala.
Kama bamia nyelembu vile.
Tama. Tama.
We mwanamke, umefika saa ngapi?
Ndo nafika saa hii hapa.
Karibu.
Asante tena ndo nilikuwa nataka kubisha hodi. Kumbe wewe mwenyewe hata ulikuwa hauko.
Nilienda sokoni.
Kweli?
Nilienda hapo Mapana kuangalia mboga.
Oh.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Sawa watu wewe.
Aha.
Watu wanakusema sana.
Hawa wananisema nini tena?
Yaani unasemwa.
Sasa wananisema mimi kwa mfano, wananisema kuhusu nini?
Mimi wacha tu nikwambie ndugu yangu, lakini hawasemi kwa ubaya. Umeelewa?
Ah.
Wanachokusema uzuri.
Maana hapo kwanza ulikuwa ushanichosha. Nimejua wanaweza kunisema ubaya, nilikuwa nataka nijue wanachonisema kitu gani. Kumbe wananisemea hivyo.
Wanakusema kwa uzuri. Sadina, Sadina sijui nini.
Wote kumpamba mtu. Mbona mimi wa kawaida sana jamani.
Wasema mwenyewe mtoto sijui nini. Nikasema siku hiyo basi wazungumza, wengine nasema yule aonekana akazaliwa Jumapili. Mwingine anasema kosa Jumapili yule Ijumaa. Mwingine yule Jumamosi.
Wananipenda nashukuru.
Na wana kuna nini? Na wewe uzuri unao. Uzuri unao.
Kushinda wewe shoga yangu.
Mimi. Lakini mimi miaka 70 iliyopita. Yaani nakwambia watu hivi.
Ulikuwa kiboko.
Kiboko. Kiboko nakwambia kitembea hivi nakwambia.
Wewe ndio wewe.
Yaani nakwambia si sura, si rangi. Na huko nyuma. Basi tuache mdogo wangu.
Niambie.
Wanalo kusema sana mdogo wangu. Kwenye harusi, hii harusi hawa dada wa Kristo wale wenye roho nzuri kama malaika wale.
Kwa kina Mafrenki.
Mama Frenki.
Ehe.
Basi wale wanasema yani wewe ulipendeza.
We.
Wanasema ulipendeza eti niambie kweli. Eti bwana harusi eti alipiga picha na wewe.
Tulipiga si kawaida tu.
Eti akamweka mke wake kando akapiga picha na wewe.
Kawaida, ndio tulipiga picha.
Lakini mbona akatuma Instagram na wewe mke wake hata picha moja hajatuma?
Sijaona hilo. Jamani makubwa.
Ndio hivyo basi.
Wamesema wewe amepiga picha Instagram ametuma yako. Lakini basi ndio hivyo, nakwambia wale wana roho wale. Utasema malaika. Sasa mpenzi wangu ninakuja, tuna shughuli hapo.
Ehe.
Nani hapo Windini hapo kuna shughuli mwanangu ya dada mwingine.
Ah. Ndio. Ya nani tena? Ah, ndo unanialika.
Sikualiki mpenzi, mimi nataka ile gauni yako uliovaa kwenye ile siku harusi.
Ah, kile kitenge.
Kile kitenge naomba dadako.
Ah, yani hapo kwanza. Unajua tu kwa sababu nimekushiba. Lakini kwa kweli mimi waga sipendi kuazimana nguo na watu.
Na si vizuri.
Ila tu kwa kuwa wewe, yani sina jinsi. Yani umenishika pabaya.
Sawa, nashukuru. Nipe basi.
Ah, ngoja basi tu nikugaie.
Ah, sawa ndugu yangu.
Ila usichelewe kurudisha.
Mimi leo tayari nakurudishia jioni. Wewe wataka nikija nilifue ama nikuletee utafua mwenyewe?
Wewe rudisha, nitafua mwenyewe.
Ah, basi sawa.
Ngoja tu nikupe.
Haya. Ana roho huyu. Huyu yani ndo Muislamu mwenyewe yani. Ana roho sana. Nitamuomba, nitamuomba. Nitakuja muomba huyu.
Usichelewe kuirudisha hiyo nguo.
Sasa mimi nashukuru. Ndugu yangu, unaona hii? Nakwambia najua nitapendeza alafu wapi?
Hii pete, unataka na pete?
Ndo na hiyo na ya wapi?
Hii pete, mwenzangu, hii pete ya Kariakoo tu hapo.
Mungu si utani.
Kweli.
Kariakoo tu. Na sana kwambia, lakini naomba na mimi kwa sababu hii ndo nikivaa nitamatch. Si unaona
Ah, ndio, na mimi siku unajua nilimechishia. Kwa hiyo shoga wewe.
Basi
Yaani kwanza nimekushiba. Mpaka unanibeba mwilini wewe. Shika tu.
Asante. Wajua nitafanyaje? Ile nakwambia ile, sijui niko narusha mkono tu kama naonyesha.
Kama nakuona.
Una nani?
Nini? Hereni? Ah, hereni hapana. Unajua hereni bwana, kushirikiana sio nzuri sana. Ile inakuwa haipendezi sana kwa ajili ya afya, hata wewe mwenyewe kwa faida yako.
Mkufu.
Ah, hivyo vitu hivyo kwa kweli vile kuna nani, kuna ndugu yangu mmoja anakuja kuvichukua mwenzangu. Hata sina, siko navyo.
Oh. Basi asante, haina shida ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Ila hata usijali, usifue wala nini.
Mimi nakwambia wacha nikuletee.
Nitakuja tu kufua mwenyewe.
Ah, basi sawa Swaiba.
Ah, sijali, karibu.
Sawa mpenzi, mimi nakupendea hivyo yani.
Karibu mwaya.
Ah, wewe. Alafu na maembe yangu mawili pale. Na maembe mawili mapesha ni bado.
Mapesheni mwenzangu watoto ameyachuma chuma hapa hata bado.
Waekee nanio mbwa, usikubali kuomba ombwa vitu vyako na kutoa toa.
Usijali, ila kama kina nini nitakuwekea, kidondoka nitakwambia.
Haya.
Ah, karibu.
Haya, haya Swaiba, acha na mimi nikatakate nitoke mwanamke. Ama vipi unaniona nifunge na hiki na hiki nitapendeza?
Itapendeza kwa sababu kidogo rangi zinaingiliana. Itapendeza hata kifunga cha kilemba sio mbaya.
Sasa hiki nililetewa kutoka Maka.
Hivyo, umependeza, umependeza mwaya.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, angalia.
Karibu.
Simu ya tachi huna, nikuletee kasimu kadogo na mingi.
Mwenzangu, laini yangu hata ikubali kwenye simu nyingine.
Haya.
Kwanza kiboko. Mpaka simu shoga yangu. Nitakuja kumwambia nini mpenzi wangu? Kiboko, yani kapike mimi.
Asante mwanangu.
Safi, hali zenu? Salama, sijui wewe. Safi. Bado kiguu kiatu cha juu juu tu.
Mashallah umependeza.
Asante.
Shoga yangu, umeshona sare na Zabia ilo gauni.
Zabina huyu? Ah, mtoto yule mzuri wa mtaa lakini hana nguo, nakwambia alikuja niomba ile gauni, akaniomba na pete.
Kumbe vitu vyote anakuomba wewe.
Ah, niomba mimi kisha.
Kumbe kung'aa kote, kumbe kule anaomba.
Ah, anaomba kisha basi kaja niomba na simu ya touch.
Hey.
Hata sijui ataka kwenda kwenye shughuli, sijui aonekane ameshika juu.
Hey. Kwa hiyo kumbe watu wana matachi mtaani, kumbe wanaomba.
Wanaomba, usione wanawake nini.
Hasa ukiibiwa si deni la bure hilo.
Hapo sasa. Ah, hivyo. Hey, umafanana.
Dadangu huyo.
Dada, babako hapa kweli hakwenda mbali.
Ah, kwenda mbali. Mama yetu pia alikuwa mtulivu.
Kweli, yani mamako alitulia jikoni. Masha. Jamani mvizuri. Basi ndio hivyo. Baba kwenu mwafanana. Na wewe nakwambia, wajua yani mko vizuri. Wajua mwanamke anatakana awe kama hivyo. Umenielewa? Mwanamke itakikani eti sijui nini, mwanamke mwembamba huna heshima la kwanza.
Ndio maana yake.
Umenielewa? Yatakana mwanamke mke kweli. Umenielewa? Mwanamke anapokelewa mwanangu akina. Ndio hivyo. Basi mimi mwenzenu napita kusalimia kwa sababu mwanamke inatakana uwe na imani. Ukiona wenzako unawasalimia nini? Dunia ndio hii jamani.
Tunashukuru.
Dada nakupenda. Hata mimi natamani mwenyewe una raha. Basi jamani ndio hivyo, nenda zangu hivi.
Haya, karibu.
Haya jamani. Haya.
Hivi vitunguu hapo viko wapi? Na ile hela. Wewe umechukua dada.
Tena nio. Nanio lako jipya mwenyewe hata
Nyie vitunguu, wasiletea vitunguu, niletea vitunguu eh. Viko wapi jamani?
vitunguu. Nilivyokuja ni kama ninavyo, lakini kuna mtoto sijui ndio huyu nimemwona anashika naenda hivi.
Hamna bwana, watoto hapa hana kaida hiyo, vitunguu vilikaa hapa.
Vimefunikika nimeona. Angalia.
Mmefunikika jamani, hapa kumefunikwa nini?
Hapa vijafunikika. Mimi mwenyewe.
Vitunguu vilikopo hapa ndugu yangu sasa hivi.
Ni kweli mimi naona kabisa basi sawa.
Tule aibu. Vitunguu hapo vinaanguka, hela ile pale, shoga yangu.
Gauni.
Kumbe umechukua wewe. Gauni hiyo imekuwa inachota kama kijiko.
Gauni kubwa. Unaona hivi nilivyokaa hivi. Sasa ikananio gauni limeteka, sikujua ndugu yangu.
Na ndio maana wewe umeachwa.
Sasa hilo ndio nani hapo nawe.
Ndio maana kumbe umeachwa.
Kwema jamani.
Wema mzima shoga yangu.
Vipi salama.
Safi mzima.
Mbona jamani vitu tena mna mahela mengi eh?
Huyo shoga yako tena kaja hapa kaiba vitunguu.
Eh? Hey.
Vitunguu tena kaunge maharage na mboga sasa hela kame mchele.
Ataibaje jamani?
Shoga yangu kaiba.
Hawezi kufanya mambo kama hayo.
Ananijua vizuri huyu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa sababu superstar, kwa kuwa naye mwenyewe pia anamwazima nguo, simu.
Mimi na mwazima nguo huyu. Swali ya mtume bibi.
Ndio maana unasema hawezi kuiba kwa sababu yeye mwenyewe anamwazima nguo kwa sababu superstar. Na hiyo pete alovaa umeenda kumwazima. Na jana ulitaka simu ya touch uende ukaonyeshe mauzo huko tena.
Mie huyo?
Bibi umeenda kumwazima pete, gauni alovaa.
Jamani. Hey! Pete hiyo alovaa nimemwazima mimi.
Shoga yangu kumbe kung'aa kote superstar huo shoga yangu kumbe vitu unaazima.
Hey!
Tunaomba kwa.
Kwa hiyo hii pete hii mimi nimemwazima.
Huyu amenielewa makosa. Ngoja ngoja.
Subiri. Kwani ukuwa na maneno yote kuongea mpaka uongee masuala ya nani?
Bali usikasirike na bado ili trailer sio ni madirisha na milango, majumbani mna mambo.
Nenda huko, mimi ndo ninakuacha.
Ai.
Nenda huko.
Achana kuongea na huyo mtu wako. Ninachokuomba naomba tu pete yangu.
Ngoja dada, bonge.
Nisikilize.
Sema wanawake.
Ungeataka hayo, nisikilize. Huyo angeataka hayo angekuja hapa angeongea mambo yake.
Ndio.
Lakini kuja kwanza kunisanifu mimi nimeomba hivi kumbe ndio umeomba. Naomba.
Hadi simu ya touch shoga yangu na mwazima na kufanyia mauzo.
Na hii nguo ninachokwambia, simu hii. We bibi punguza maji, unga robo.
Bonge.
Shoga yangu umeongea kabisa.
Jamani.
Uzima kuna nyota.
Hii gauni ninapoongea na wewe.
Huyu hakunielewa.
Hapa dada hajasema. Sema.
Hukunielewa. Ngoja nistiri, nistiri.
Hey, nisikilize. Sasa ukiyataka hayo turudi, yani hiyo safari yako inaishi hapa. Turudi nyumbani kwako ukanipe gauni yangu.
Ngoja ndugu yangu, jua
Sitaki kuelewa.
Naomba.
wajua tumeshibana mimi na wewe. Nitakupa ngoja, sina nani. Basi jamani na
Mzee Ndete. Nimekuja hapa nadhani pale ulitukuta na ule mke wako.
Yeah. Mkuu mwenzangu, sio mke wangu tena, mkuu mwenzangu.
Mimi najua ndo mke wako, si mwenyewe mtajuana wenyewe. Ila unajua alichokifanya sijakipenda. Yaani nimetaka nitoke hapa niende kwa mwenyekiti. Lakini nikaona kabla sijaenda kwanza nije kwako kwa sababu hata kama mtakuwa sio mmeachana lakini umezaa naye yule mwanamke.
Ndiye kwangu kwanza.
Kwa hiyo sitaki kuja baadaye kuonekana mimi mbaya. Hivi amekuja nyumbani akaniambia nimwazime gauni, akaniambia nimwazime sijui pete, nimwazime cheni, mpaka simu yangu yeye alikuwa anaitaka. Ananiambia mimi nimekwenda kumwazima vitu yeye mimi.
Yaani sikiliza shangazi, sikiliza. Yule usipate naye tabu. Mimi yule nimekaa naye namjua. Yule nimekaa naye miaka 20. Kwenye miaka 7 yeye akaanza kunichinjia. Mimi sina wazimu wa kumwacha tu hivi hivi. Lakini wewe sikupe tabu hilo. Wewe kuwa na confidence, jiamini. Yaani ukiona umempiga chura teke, sio umemkomoa, umemwongezea mwendo.
Sasa ndo akanizalilisha mimi sasa. Yaani unajua ameniuzi, nitaka niende kwa mwenyekiti, lakini nikaona kwanza nianzie kwako.
Sawa ulivyofanya.
Sijapenda kabisa alichonifanyia.
Sasa sikiliza, wewe sikupe tabu. Yule alikuwa mke wangu mimi.
Umeelewa? Yule nimekaa naye miaka 20. Tulikuwa tunaishi tu hivi hivi. Lakini balaa lote limeanza katika miaka 7 tulioishi ambayo yuko ndani ya ndoa. Ndio imekuwa matatizo, mtihani. Lakini kwa hilo wewe usijali.
Sasa kawaje? Kwa nini ndio unakuja unaomba vitu kwa mtu afu kumtangazia ndio mwenzako kaja kukuomba?
Ndio na kwani kwa sababu mimi nimemwacha kwa sababu gani? Ndio tabia zake za kishenzi kishenzi, ndio maana kama nimemwacha. Kwa hiyo usipate tabu. Wewe nisikilize mimi. Yule kampiga chura teke, kamuongeza mwendo wala hajamlostisha.
Akaniambia mimi, akanitangazia mimi nimemuomba vitu mimi na kwa nini nikamuomba?
Wewe sikiliza, sikiliza nikwambie, unajua wewe kinachokuponza unakijua?
Kitu gani?
Siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani wewe kutokana na ulivyo lazima utapata shida sana. Lakini chukulia kama challenge, changamoto. Wewe usijali. Hili swala tutapata muda na nini tutaongea vizuri. Umeona? Si wazee tumezeeka umri tu lakini roho bado ipo inadai vile vile na si wazee naye tuna roho, tunapenda sisi. Lakini vitu vingine hivi na basi hilo usijali sana. Wewe kinakuponza kitu kidogo.
Kitu gani?
Figa, sura na nini na nini, lazima utapata tabu sana. Kwa hiyo sio utani. Hiyo nakwambia kwa sababu mimi Muislamu sifichi bwana. Lazima nikwambie Muislamu akimsifia mtu amchane live. Wewe upo vizuri. Kwa hiyo usipate tabu. Unavyoona mimi hapa niko peke yangu tangu aondoke yule. Kaondoka yeye na watoto wake, kwa hivyo napata tabu kuchota maji. Kwa hiyo inaweza ikawa zabu kali yako.
Kwa hiyo mimi msaidizi sasa.
Sio msaidizi wewe, sio msaidizi, unaweza ukakava mwenyewe kila kitu. Au unajionaje?
Kwa hiyo mazito, kwanza nimechoka.
Na unajua wewe unakushangaza uzee wangu, lakini uzee usibabaike nao. Uzee wangu mimi kama samaki, kila nikizeeka nazidi nguvu. Usijali.
Yaani una maneno wewe.
Maneno yenyewe ya ukweli.
Kai.
Mambo kila kitu hapa fresh.
Yaani hapo umenifanya niache yote alionileta.
Basi na mimi nitashukuru kwa hilo. Hebu nipe namba zako za simu pale.
Ah, kiboko. Andika 0715
Na 07 83 71 72.
83 71 72.
Ndio hiyo naita eh? Basi hamna tatizo. Tutakaa tunaonana tu.
Sawa.
Kwa hiyo ndio unawahi kule ulikuwa unaniambia. Basi okay baby.
Tuwasiliana basi. Ah, asante.
Ciao. Ciao.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Marahaba, ujambo? Basi ndio hivyo.
Asa karibu mwana.
Baba, mimi nimekuja kuchukua nguo.
Ambia mwanangu. Ukuja kuchukua nguo.
Mama kaniambia nje kuchukua nguo zetu.
Kwa hiyo ndio kilichokuleta nguo tu.
Mama ndio aliniambia tuje kuchukua nguo.
Sio kwamba labda tangu tumwache baba ana hali gani, anaishi vipi na nini kuja kuniona labda kitu kama hicho hakuna. Lakini wewe mtoto mdogo hujajua dunia. Hebu kaa chini hapo kidogo nikueleze dunia. Unajua mwanangu, mimi sio chizi kumwacha mama yako. Mama yako yule kabla sijamuoa mimi nimekaa naye miaka 20. Hivi hivi hatujaona wala nini. Lakini ndani ya hii miaka 7 niliyomuoa ndio balaa limeanza hapa. Sielewi nikakumbwa na kitu gani. Sasa kwa hiyo nyinyi msiponisikiliza mimi, mkamsikiliza maneno ya mama yenu, wanawake wana mapungufu. Usia huu sio natoa kwa ajili ya nini? Hata wewe utakapoolewa, umekuja kwangu, ukuja, lakini natoa kama mwanangu. Mtapoolewa na waume zenu, kuweni makini, watiini waume zenu, wasikilizeni. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa sio kila anachosema mama sijui na nini wewe unakichukulia ndio vile vile. Mwanangu, usione madirisha na milango majumbani mna mambo. Watu wanavumiliana. Watu wanakunywa maji wiki nzima wanakunywa maji lakini wametulia ndani starehe, kila kitu kimya. Mama yako mimi nimeamua kwa vile mama yako hakunitengezea mimi rasta kichwani.
Lakini baba, zile rasta ni fashion.
Fashion hilo lakini sio mie, mimi nina cheo kikubwa hapa kijijini. Wewe unafahamu kama mimi imamu babako. Hilo si unalijua?
Nalijua.
Sasa imamu tena akawe na mke rasta kama Bob Marley, imamu huyu imamu aina gani? Yaani imamu maana yake ni kiongozi, wale anowahudumia wafate mwigo wa yule imamu. Sasa pale na nataka kwambia waumini wangu nao wake zao wote wakasuke rasta.
Lakini baba, si ungemwambia tu huko tufukuza.
Mimi sijakufukuzeni, nimejifukuza. Mimi kwa siku chinye mndosema hapa tunaondoka na mama na mama na mama. Sasa niliwaruhusu.
Sasa umemfukuza mama yetu, sisi tutawezaje kukaa humu ndani?
Kwa hiyo mimi hapa sio baba yenu.
Baba yetu ndio.
Sasa kwa nini mliamua kwenda na mama mkaacha kukaa kwa baba yenu? Kwa hivyo nyewe mnamsikiliza sana yule kuliko mie.
Hatuwezi kukaa bila mama yetu.
Sikiliza wewe, uwezo ukiribishia mimi utapata tabu katika maisha. Nisikilize ninayokuambia. Umenielewa? Hayo ninayokuambia azingatie. Umeona? Na mimi wewe nilijua kama utarudi wewe, utarudi, anaweza karudi mpaka mamako, atarudi yule kakako alionyoa kama Morrison, anaweza karudi hapa. Umeona? Kwa sababu hapa nyumbani kuna mnyama mmoja anaitwa kenge. Unamjua wewe kenge?
Kenge namjua.
Eh. Basi yule kenge kawaida yake anakaa mabwawani ndani ya maji kabisa. Lakini sometime anakaa juu. Anaota jua. Lakini cha kushangaza mvua ikianza kunyesha anakimbilia tena kwenye maji. Sasa nataka nikuulize swali. Unajua anakimbilia anakwenda kufanya nini kwenye maji? Huku kakimbia mvua afu anaingia bwawani. Kakwepa nini ba?
Sijui.
Hujui. Sasa pale sio kama ana tatizo la ile mvua, ila kule kwenye maji bwawani kule ndio nyumbani kwao. Yaani ina maana nyie kurudi hapa lazima. Kama wazima au umekufa hapa kurudi nyinyi lazima. Yaani hapa nyinyi hamkwepi kama ndege na airport. Umenisikia mwanangu? Kwa Kwa hiyo sasa mimi sina matatizo, mimi nawapenda wanangu, nawajali, roho inaniuma, lakini la msingi karibuni hapa. Wote atakayependa atakayejisikia aje. La umejisikia tu kuja kuchukua nguo na kuondoka na kujipanga tena. Ruksa, mimi sina matatizo mwanangu. Karibuni sana, nawapenda wanangu. Basi kwa hiyo mwanangu, maamuzi yako kunyoa au kusuka, lakini karibuni sana wewe na ndugu yako. Fanya mchezo na dunia. Mimi ndio baba bwana. Alafu sio baba wao ajabu ajabu, nimeoa mamao. Nimemuoa mama yenu mimi. Sasa unibabaisha mie. Dunia kubabaishwa na wanawake kwa wapi? Wanawake tulibabaishwa sisi zamani. Miezi 6 unatongoza mwanamke hata jibu hujapata. Sasa hivi yani hapo ukitia buku yako ukipita QX ukitokea Dunda pale, yani wanawake unaweza kurudi na lori hapo. Kenta kibao kwa buku. Zamani enzi hizo. Sasa hivi utandawazi na uwazi, mambo yote fresh. Hamna sijui nilikuwa nakuona kwenye glasi, nini hamna. Sasa hivi naambia nimekuona hapo live tuondoke.